Guys, wacheni niwaambie kitu. Hizi vitu huwa mnafikiria zinaleta do. Acting, brand ambassador in Kenya. Hizo vitu hazina pesa. Najua mtasema niko na wivu. Hizo vitu hazinanga pesa. Hawa maselebu huwa mnaonanga wanaitwa kwa mimi radio station nilishawakataa. The last radio station that called me to go and do interview with me was Kiss FM. Nikawauliza, how much are you gonna pay? Wakaniambia we don't pay. Nikawambia here, I'm not coming for a free interview. So tuseme tu general, hizi stories za watu kuitwa actress, brand ambassador, face of Akena Ng'ang'o in Kenya does not pay. Mseme niko na wivu.
Hii story Nyako aliongea akiwa live, akasema kuna Kenya ama brand ambassador ama actor ama actress, those media personalities mnaonanga huko watu wanatumika sana kwa media, hawa watu wananga pesa because hawalipangwi vizuri. Sawa, wanakuanga maskini kivyao. Ni ile tu kupretend because kama ni influencer akifanyia kama kampuni ya mafuta kazi, watampea mafuta, ma makeups, vitu kama hizo, but deep down hawananga pesa. And nimeona watu wengi wamemuattack. Okay, na hii story Nyako alikuwa anaongea juu ya Winnie Bwire ama Dinda mwenye alikuwa ana act Sultana pale Citizen TV. And let me start by saying that Winnie Bwire ama Dinda alikuwa na kansa, and kansa inafanyanga bilionea ama trilionea akuwe beggar. Cancer can turn anyone to a beggar. Kansa hainanga majadiliano eti ulikuwa na pesa ama hukuwa nazo, no. Cancer can turn anyone to a beggar. Na another thing, Winnie Bwire hajauliwa na kansa because hakuwa na pesa, because watu walikuwa wanamsupport. Mnakumbuka Kiuna, bwana Kathy Kiuna aliuliwa na kansa na wako na pesa. So kansa inaweza kuua, like inakwanga tu, kansa inakwanga tu 10% tu ipone, but ile risk za kupoteza life yako zinakuanga very high. So hiyo hatuwezi ekelea umaskini. Another thing guys, ajeni niongelelea hii. Watu wenye mnawaona kwa media, and that's why mimi nawaambianga usiwahi kubali watu wa media wakupee pressure. Those people venye Nyako amesema, although watu wengi wamerushia Nyako mawe, wamemwongelesha vibaya, but amesema ukweli 100%. The people you see on our screens, ati actress, ma actor, ma influencer, ma brand ambassador, those people hawananga pesa. Instead, wanatajirishanga wengine. They are being used to make others rich. For example, tuko na anaitwa nani? Omosh. Omosh aliishi Tahidi High for how many years? Omosh si amekuja kulia hapa with nothing, akibeg. Kwanza nyumba amedaiwa, hata hana nyumba yake, amedaiwa nyumba for the longest time. Kuna mwingine alikuwa anaitwa OJ. Si ashakuwa addicted na madawa. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Mwalimu Kilonda. Ako wapi sahi? Have you seen him? Enda TikTok search Mr. Kilonda uone venye anafanana. Those people venye hiyo acting ilisha walienda, walikuwa drowned sijui nini hivyo. Kuna mwingine alikuwa kwa hii kipindi ya mahakamani, alikuwa anaitwa Nyasukuta. Nyasukuta ali act for the longest time. Saa hii ako wapi? Ni wanted in Dubai kwa kuimbia Wakenya. Ni the biggest con woman mwenye anaimbia Wakenya Dubai. Mnasikia wale Wakenya wanajipata wako stranded kwa airport, hawana place ya kwenda, wameletwa huko na visit visa sijui. Hiyo ni kazi ya Nyasukuta, Nyasukuta, sijui Nyasukuta ama ni Nyasunguta. Anafanya hiyo kazi Dubai. Na those people tulikuwa tunaona kama ni mahero tukiwaona for the longest time kwa screen. Those people wananga pesa guys. Aya, tukitoka kwa hiyo tuangalie watu wengine wenye walikuwa kwa screens, walikuwa wana act and then on the other hand wakatafuta side hustle. Those people are doing well. So if unani watch na utawahi jipata, na mimi naambianga watu hivyo, utawahi jipata kwa opportunity umetrend, umeitwa kwa hizo maredio, ma TV. Unaona mtu anashinda akienda ma interview kwa TV, halipwi. Ma interview kwa Kwa redio hawalipwi. Na hata kama wanalipwa, hata haifiki 5000. Kuna pia channels ziko YouTube zinafanyanga watu interviews. Those channels wanafanyia watu interviews na hawalipi. Mi napenda kusema ukweli ndo nichanue watu wengine. Mimi mnaona wakati nilikuwa Kenya, si ati sikuwa na opportunity ya kufanya ma interviews, but niliitwa mingi sana na nikakataa. Watu wenye machanuka. Mkiangalia kama best yangu Ivano TV, amekuwa Kenya lakini amekataa ma interviews. Mkiangalia mtu kama Jackson 254 amekuwa Kenya na akakataa ma interviews. Because sisi ni ma YouTubers and we know venye how YouTubers wanaweza tumia mtu. If you are watching me na utaijipata umeitwa kwa interview ufanyiwe na YouTuber, take opportunity of that chance. As by the time anakutumia, make sure unamtumia. Because that person atakufanyisha content, hiyo content inaweza mlipa hata 200K, inaweza mlipa hata 300,000, lakini you won't get anything out of it. Utaenda kwa interview yake ulie, upeane all your emotions there, uelezee venye life yako imekuwa ya ups and down, umeteseka, but my dear, you are getting nothing out of it. So if utaijipata kwa screen unaonekanwa mahali because mtu amekupeleka hapo, use that opportunity pia wewe kujisaidia. Hizi kuact sijui nini, oh sijui hazisaidiangi. Na ndo mimi naambianga mtu, ukiwajipata wewe umeenda actress mahali ama ni actor mahali, usitegemee hiyo kuact, because kuact inakatizangwa. By the way, kuact ni kitu imescriptiwa na mtu. What if the script ita end today? Kuact is like kuandika kitabu, lazima iko na end. What will happen hiyo kuact ikiisha? What will happen siku utaambiwa leo hakuna kushoot, hakuna kuact? Utaenda wapi? Because ile siku umeambiwa hakuna kushoot, hiyo siku ndio umepewa salary yako ya mwisho. What will happen ukishazunguka kwa ma interview zote, kwa watu wote wa ma YouTubers wakubwa wakubwa, ukifanyiwa interview? What will happen after that? Utaenda uendelee kuteseka kwa life yako, the person mwenye amekufanyia interview aendelee kupata pesa na wewe. And that video will never stop paying. The video yenye umefanyishwa na mtu sahi, that video will pay forever. Haitoiacha kulipa because itaonekanangwa daily. The video will continue paying, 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 paying. Unaweza jipata unateseka na kuna video yako mahali inalipa mtu like 500,000 per month na unateseka hapo with nothing. Guys, nawachanua hivi kama nyinyi mko na masikio. If you are watching me, na wale maactor na maactress wengi wameendelea hii Kenya wanakuanga na ma YouTube channels. That's why naambianga mtu, in anything you do, ukitrend tu kwa hii media Kenya, fungua YouTube channel. Do you know why? Because by the time hao watu wamalize kukutumia, utakuwa umewatumia kupata subscribers. You just have to be wise. Umeenda kwa mashow hizi kubwa kubwa za YouTube, si tutataja any show. Umeenda ukafanyiwa interview. Kufanyiwa interview is not an achievement. Instead ni kutumika because that person amekutumia kupata pesa. So use that opportunity to build your own channel. Umeenda ukafanyiwa ma interviews na YouTubers kubwa kubwa. Akipost hiyo video yako hivi, iposti na wewe pia. Mwambie akufanyie mbili, akufanyie interviews mbili, moja kwake ingine kwako. Failure to that, unaweza post hiyo yake yenye amepost kwako to gain subscribers na uanzishe YouTube channel. Because haezi kuwekea copyright because you are the one talking there. And again hawalipi. So msikubali mkufe na mashida ama mashida ziwaangaishe ati tuwaone kwa screens tu mara moja ati oh, nyinyi ni maceleb, but kwa mifuko mko nothing with nothing. Wale watu tulikuwa tunaona kama mahero wakiact wenye wameenda far saa hii wameshikiliwa na ma YouTube channels. Go check them out. Kina Baha, mnaonanga kina Baha wa Machachari. Baha ameendelea because Baha apart from kuact alikuwa na YouTube channel na ambayo iko hadi saa hii. Wengine wale kina Junior walikuwa wana act kipindi ilikuwa inaitwa aje, KTN Junior sijui na Baki ama sijui ilikuwa inaitwa nani. Si tumeona juzi wakipigwa juu ya kuimba pikipiki. Ilikuwa inaitwa Baki ama ni nani ya Junior walikuwa KTN.
Kale keupe hivi. Si tumewaona juzi kijana akipigwa juu ya kuimba pikipiki na ameishi kuact for the longest time. If you won't be wise, media inaweza kutumia, inakutumia kama kuliko always na ikuachanishe. Wengine mnatokanga Uarabuni, mnafika Kenya, mnafanyiwa ka interview, mna disappear. And then what? Because wewe ulijifanya hapo mzuri, hey, naenda kufanyiwa ka interview, naenda. Mimi kwanza wasichana wako Gulf naonaga sometimes mko wakumbafu sana because ampendi kuchukua correction mkiambiwa na mtu. Unakimbia mbio mbio, unaenda unajipeana kwa watu wanakufanyia interview. Na there is no way those people will reject your offer. Oh, nataka mnifanyie interview, wanakujanga faster. Unaenda tu fanyiwe interview wakati ambapo ungetengeneza channel yako, uji interview wewe mwenyewe na upost it there, you benefit from it yourself. Whatever Nyako is saying ni correct. It's just that some of you hamuelewi how media works. It's just some of you muna trust what you see na hamjui behind the scene. Unaenda kulia kwa channel ya mtu unalia, oh, nilikuwa nateswa na bwana kwa life nani hajateseka kwa hii maisha? Nimeteseka. Alafu sasa mtu akikufanyia interview anakupea katisho kukubembeleza. Do you know that person hata ukimuuliza anatamani ulie vizuri upige nduru. Yeah, anatamani upige nduru kwa channel yake because anajua hiyo machozi ndio inaleta viewers. But we uko tu hapo. Mogo, wanaita mogo ama ni nini? Uko just there, innocently sitting there ukilia. But ukiamuka hivi, huyo mtu anaendanga anaomba Mungu, thank you God, leo nimepata content italeta views mingi. Thank you God, nitapata pesa mingi hii mwezi. Wewe unaenda kuteseka na mashida zako. Wakenya tufunguke macho. I'm not saying msiende kufanyiwa my interviews. I'm not saying msifanye mambo na act ama ma brand sijui ambassadors ama ma influencer. But kuwa na side hustle ambayo hiyo side hustle inahusu media because uko kwa media, make sure hiyo side hustle unafanya inahusu media pia. Kama Baba Talisha, Baba Talisha is one great guy. Like Baba Talisha ako na wisdom imeshinda hata sijui wazee 10. Baba Talisha ni brand ambassador, ni influencer, lakini YouTube yake inaenda aje? Sijui ako na YouTube mbili ama ni ngapi? Facebook yake, IG, TikTok zinalipa kulipa. Sasa hata hizo makazi za brand ambassador sijui ma influencer zikiisha, Baba T ako sawa. Na zile pesa anapata kwa hizo the so called ma brand ambassadors sijui ama nini, ni pesa kidogo sana compared to what is making out of them. You understand? So kueni wise. Kueni wise, kueni wise. Mimi nishaijifanya hapa kukua influencer guys, ha? I don't know ni influencer ama ni brand ambassador wa kampuni fulani ya shamba, sitaitaja. Lakini ile pesa nilitajiwa, Mungu tu ndo anajua. Wacheni kutumika kwa media. Wakenya kama mko na masikio, wacheni kutumika kwa media. Instead, hiyo machozi yako unaenda kulia kwa channel ya mtu, fungua yako ulia hapo. Najua mtasema oh sijui ni nini, but I'm telling you the fact. Mnatumika vibaya sana. Unaweza pata mtu kuact pale, tunamwona kwa Citizen TV ameact, lakini hiyo kuact analipwa ni mtu amescript actually. Hiyo kuact ni kazi tu umeitiwa. Unaweza pata mtu anapewa hata kushoot mara moja hivi anapewa 5,000. Tano. Kushoot mara moja. Na maybe hiyo kushoot ameshoot episode za kuochiwa wiki mzima 5,000. That's it. Nayo hiyo kitu ameshoot itabaki ikiwatchiwa forever. Hata ikitoka Citizen TV itabaki ikiwatchiwa kwa YouTube, itabaki ikiwatchiwa sijui kwa Star Times, itabaki ikiwatchiwa sijui siku hizi nimeona mmeanza kuweka Netflix. Itabaki ikiwatchiwa. Na hizo views zitabaki zikilipa. Na wewe ulilipwa ngapi? 5,000. Mungu atufungue macho. Mimi wakati nililearn about YouTube, about social media and how it pays, mimi siwezi. Mimi kwenda kufanyiwa na interviews na mtu hapo, something I can't, not unless niko willingly nitaenda. Not like siwezi enda, nitaenda. But I'm willingly. Ile siku nitakuwa nataka. But siwe kuja uniite unifanyie. Na nikikuja bado unifanyie, I'll make sure nime benefit from that video na ni post. It's either we post it both of us ama ikae. So kindly, fungukeni macho.
Fungukeni macho. Hizi mambo na brand, sijui brand ambassador, atio mnaenda mnapewa ka vacation Mombasa siku mbili tatu, mnaenda bure. Those people wana benefit big time from you guys. I'm telling you.